Hapa mimi nahitaji unisaidie, yani nahitaji support yako.
Unahitaji support yangu?
Yani mimi nahitaji kuwa mtu maarufu kama vile Diamond, Alikiba, Charlie Chaplin wale nani wale, Mr Bean. Yani niwe mtu maarufu, yani kila kitu nitakachofanya yani kiwe juu. Na nimesikia wewe ndo msaada mkubwa hapa.
Mimi ndo PIDIDI, mimi naitwa ni PIDIDI, najua michongo yote. Mimi ndo PIDIDI, Nyamiela.
Kumbe na mimi naomba unisaidie ili na mimi mambo yangu yawe juu.
Unataka kuwa maarufu?
Kila ninachofanya yani kiwe kinakwenda.
Unataka kuwa maarufu?
Ndio.
Unataka uwe mtu mkubwa?
Yaani zaidi ya mkubwa yani.
Kama MICHAEL JACKSON.
Ya, hata kama MICHAEL JACKSON awe mdogo.
Hiyo ndo kazi yangu. Twende, twende tu.
Jamani. Twende. Sasa vipi tena?
Twende, unataka maarufu wewe.
Mbona sasa kuvutana babu?
Nilijua tu hautaki umaarufu wewe, hautaki umaarufu. Nilijua tu wewe umaarufu utakushinda. Nilijua tu wewe umaarufu utakushinda. Nilijua tu.
Unabii wake haukukamilika. Ndivyo anavyosema Imamu Malik rahimahullah.
Anataka mimi niwe maarufu, alafu anakuja ananivutavuta ananipeleka porini. We, hii naijua hiyo. Nimelilinda ili futa kwa muda mrefu, unataka we. Huyu kule porini alikuwa anataka kunifanyaje huyu? Naijua hiyo. Na nitaenda kuwaelezea kwamba PIDIDI sio kitu chochote. Asije akanikuta hapa.